Habari ndugu wapenzi na wasikilizaji wa Moja Zaidi, One More. Leo katika kipengele cha simulizi za kusisimua nawaletea simulizi ya kweli inayoenda kwa jina la Sitasahau, na mwandishi wako ni Hizlath Mtani. Leo nimeamua kueleza stori hii. Nataka jamii ijifunze kupitia tukio hili lililonitokea miaka mingi iliyopita. Nyakati hizo nilikuwa kijana, kijana mwenye ndoto nyingi maishani. Ni miaka mingi imepita sasa, lakini bado nakumbuka kila kitu, nakumbuka kila hatua, bado ningali nakumbuka kila tukio lililonitokea. Ni kama kutizama filamu yenye kisa cha kusisimua. Nikiwa ndio kwanza nimetoka kutuma barua ya maombi yangu ya kazi kwenda kwenye kampuni moja inayohusika na usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi. Asubuhi hii ilinikuta niko maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Kuwepo kwa mvua za rasharasha zilinifanya nijumuike na watu wengi kujificha pembezoni mwa korido za ofisi zilizoko maeneo hayo. Hata hivyo, baada ya muda fulani mvua zilikata. Nikaanza kujivuta kusogea stendi ili nipate usafiri wa kurudi nyumbani napoishi pale maeneo ya Ukonga Airport. Kwa muda ule wa asubuhi ya saa 4 hakukuwa na shida yoyote ya usafiri. Magari yalikuwa mengi. Wakati nalifuata basi moja kati ya mabasi machache yaliyokuwepo yaliyokuwa yanaelekea njia ya Gongo la Mboto, nikajikuta na mgongo kwa bahati mbaya mdada nisiyemfahamu. Mungu wangu! Bila kutarajia, macho yangu yakajikuta yakiangalia baadhi ya nyaraka zilizosambaa ardhini kutokana na kitendo kile. Nikajikuta mwili wangu ukiinama na kuziendea nyaraka zile na kuzikusanya kwa uangalifu mkubwa sana. Sikuwa najua nini kilichohifadhiwa ndani ya nyaraka zile. Kwa unyonge niliinua macho yangu na kumtazama binti yule kwa mara ya kwanza. Nakiri kwamba kabla ya hapo sikuwa nimemtazama vizuri binti huyo. Macho yangu yakatua kwenye uso wa binti yule, nikashtuka. Ni kama nimeshikwa na bumbuazi kwa muda wa sekunde chache. Mapigo ya moyo wangu yalikimbia kwa maili nyingi. Kitendo kile kilifanyika kwa haraka mno. Hata hivyo, niliweza kumkabidhi binti yule nyaraka zile, na alipozipokea tu alinisindikiza na tusi na msonyo juu yake. Nikabakia kufadhaika mvulana mimi. Wakati macho yangu yakimsindikiza binti yule akitokomea ndani kabisa ya benki ya CRDB tawi la Azikiwe lililopo jirani na eneo hilo, nami nikajivuta na kuingia ndani ya basi na kukiendea kiti cha katikati upande wa dereva, kisha nikakaa hapo. Dakika chache baadaye basi lile likaanza safari. Mawazo ya binti yule yakaanza kunitawala. Hakika alikuwa binti mzuri ajabu na mrembo hasa, ambaye nakiri sikuwa na nadra au sikuwa na tabia za kukutana na mabinti au msichana mzuri kama yule hapo kabla. Kila kitu kilichotokea kwa dakika zile chache zikawa zinajirudia mawazoni mwangu. Nikajikuta najiuliza kwa nini binti yule atawale mawazo yangu. Nikakosa jibu. Milio ya coins kama ilivyo ada ya makonda wengi wanavyozichezesha pesa zile za silver kwa mtindo wa kipekee kabisa, ilinikutusha kutoka katika lindi la mawazo kwa wakati huo. Konda alikuwa akinikumbusha nimpe pesa yake, huku nikiwa natazama nje. Nikaja gundua tupo kwenye foleni ya kuvuka mataa pale Tazara. Haraka nikaingiza mkono wangu mfukoni ili nitoe akiba yangu nimlipe konda yule. Hamadi, mikono yangu ilirudi patupu, hakuwa na pochi wala pesa. Nikajikuta natafuta kila mahali ndani mifuko ya suruali yangu, lakini majibu yalikuja yale yale, pochi haikuwepo. Nikajikuta na babaika. Wakati huo huo konda alikuwa yupo makini na mimi akisubiria nimpatie haki yake. Kwa mara nyingine tena nikawaza, nikawaza, nikahofu kufadhaika. Kwa ujasiri wa kiume nilimjibu konda yule, nimeibiwa pochi na pesa iliyokuwemo. Konda hakunielewa hata kidogo. Akaanza kutoa maneno ya kashfa na ya udhalilishaji juu yangu, huku akisema ni tabia za vijana wengi kusingizia kuibiwa mara wanapodaiwa nauli. Nikafadhaika. Maneno yale yalinifanya niwaze sana. Nikaanza kujiuliza, nikiwa msomi wa shahada moja ya elimu ya jamii, leo nazalilika kwa kutokuwa na shilingi 400 tu ya nauli. Konda yule akawa anaendelea kusisitiza kuhitaji nimlipe nauli yake. Dada mmoja kama malaika akajitokeza pasipotarajia. Wakati nikiwa nimebakia nikifikiria kumwambia konda anisaidie, huku nikiwa na hofu kutokana na matamshi yake dhidi yangu, nikajikuta nadhamiria kumwomba anishushe. Hata hivyo, kabla ya kuyasema hayo, nikasikia sauti ya kike kutoka nyuma ya kiti changu ikimwambia konda akate nauli yake na yangu. Haraka niliyageuza macho yangu na nikajikuta yanagongana na ya msichana mrembo wa haja. Bahati kubwa hii, nilijiuliza. Haraka nilimjibu asante, naye akaachia tabasamu huku akinijibu usijali kaka. Wakati huo konda alikuwa anamrudisha chenji kwa yule dada. Safari ikaendelea. Nikajikuta mawazo yangu yanamkumbuka yule dada niliyemgonga pale posta. Nikaanza kuhisi kuwa tukio lile lilipelekea kuibiwa pochi yangu bila kufahamu. Sikumbuki ni muda gani niliibiwa, lakini najua kuna mvulana alikuja na kumuuliza yule dada tatizo mahali pale kwamba kuna tatizo. Wakati naendelea kuwaza, nikaanza kuwaza maisha yangu chuoni. Nikawakumbuka marafiki ambao tulikuwa tukiambizana vyumbani wakati huo tukiwa hostel kwa furaha na kupeana matarajio makubwa ya kuwa tukimaliza chuo tutapata kazi nzuri, tutaishi maisha mazuri na hata kuwa na familia nzuri. Kila kitu kilikuwa kinakuja kama tamthilia fulani ndani ya mawazo yangu. Nikajikuta nachukia mfumo wa ajira ya nchi yangu, hata mfumo wa elimu. Pia walimu wote chuoni hawatuambii ukweli hali halisi ilivyo baada ya kuhitimu elimu yetu. Nikajikuta najichukia mwenyewe badala ya walimu hao. Nikaanza kuwakumbuka wazazi wangu waliokuwa kijijini Mbeya. Wamejenga matarajio mema juu yangu. Mwaka wa pili sasa nahangaika kutafuta kazi kila mahali. Nilipotuma maombi yangu hakuna nilipoitwa kwa usaili. Maisha ya kuishi kwa watu yalielekea kunichosha. Hata hivyo ni mimi tu, hata walezi wangu walianza kunichoka. Si mimi tu, hata hivyo si mimi tu, hata walezi wangu walianza kunichoka. Oh yeah. Nikaanza kuchukia ni kwa nini nilitumia muda wangu mwingi kusoma. Kusoma kusiko na faida, kuto kuwepo na kazi yenye kuniingizia kipato kukapelekea nimpoteze my girlfriend, binti yule wa Kimanyema. Nilikuwa nafikiri ananipenda kwa dhati, kumbe alikuwa ananidanganya. Mwanamke niliyempata chuoni nilimpenda kwelikweli, lakini baadaye aliniacha kwa sababu sina pesa. Wako wapi wanaosema pesa haina umuhimu katika mapenzi? Mnajidanganya. Nikaanza kuyakumbuka matendo yake kwangu. Nyakati fulani alilia kwa ajili yangu, hasa nilipomuuzi. Alinihakikishia kuwa mimi ni wake na yeye ni wangu mpaka ndoa, na hakuna kinachotutenganisha. Kumbe nilikuwa napumbazwa. Nikajikuta nikiwachukia viumbe hawa wanaoitwa wanawake. Hata hivyo bado moyo wangu haukuepa maumivu yale. Sauti ya konda ilinigutusha kutoka katika lindi la mawazo yale. Tayari gari limewasili kituoni, kituo kilicho pembeni na uwanja wa ndege. Haraka nilishuka nikaanza kutembea. Sijui ni kitu gani kilinifanya nigeuke nyuma kabla ya kuvuka barabara. Nikajikuta nabakia na mshangao mkubwa. Ndiyo, macho yangu yakakutana na binti yule mwokozi wangu, binti aliyenionea huruma na kunilipia nauli ya basi lile. Haraka nilimpa tena asante kwa msaada wake. Binti yule akajibu, nisijali. Nilimuuliza wapi unaelekea, alinijibu yeye ni mgeni mahali hapo na amekuja kumsubiri mgeni wake kutoka nje ya nchi. Hata hivyo amewahi sana, atafika hapo masaa mawili baadaye. Binti yule aliniomba nimuoneshe mahali panapopatikana chips nzuri apate kula. Ni baada ya kumwambia mimi ni mwenyeji mahali hapo, nikachukua jukumu la kumsindikiza Nilimpeleka kwenye cafe zilizo pale karibu na kituo cha taksi. Baada ya kufika pale, nilianza kumuaga kwa minajili ya kuondoka. Binti wa ajabu alipinga uamuzi wangu, akaniambia tuwe pale tupate wote chakula na kinywaji, kisha angeniruhusu kuondoka kama sitajali. Kumbuka sikuwa nimetia chochote tumboni wakati huo, hakika sikujivunga. Nikavuta kiti na kukaa. Kuwepo kwangu na binti yule mahali pale kukapelekea kutambuana. Alinifahamisha kuwa anaitwa Nadia, ni sekretari wa kampuni moja ya bima nchini na yupo pale kwa ajili ya kumpokea rafiki yake mmoja. Nilijitambulisha kwake kuwa anaitwa Richard Kamba. Nilimueleza maisha yangu kwa ufupi. Hata hivyo sikuwa natambua kwa nini namuelezea maisha yangu mtu nisiyemfahamu. Hata hivyo nguvu fulani iliniambia nimefanya jambo sahihi wakati ule. Baada ya muda tuliachana na binti yule, alinipa business card yake akanisisitiza kuwa nikifika nyumbani nimpigie, maana simu yangu nayo ilikuwa imeibiwa kwa tukio lile la posta. Vile vile alinipatia noti 5,000. Bahati iliyoje! Kwa dakika zile nikajikuta na sahau yote. Nilipofika asubuhi nilioga na kupata chakula nilichokikuta. Kazi ya kutazama vipindi vya television ikachukua nafasi yake kama ilivyo siku zote. Leo tutaishia hapo na tutaendelea wakati ujao na simulizi hii ya Sitosahau. Asante.